Kasmuel.
Kaskazini.
Kaskazini. Kaskazini aliona Wakenya, nyinyi na chapa mni ni kama niko peke yangu. Ama nitafute unga. Mimi nafikiri akaona hii side nakaa njaa na hii side kuna unga hapa, ndio hapa watanifanyia mbaya, lakini kuna unga.
Kuna unga.
Lakini siwezi kusema ni that is light though. Naweza sema sometimes kila mtu ako na maono yake. Labda all through Kaskazini alikuwa anajiongelea, unaona, sisi tunadhani anatuongelea, na kila mtu ako na right ya kujiongelea, si ndio? Labda niko anaweza kuja hapa, oh, niongelee president, niseme nini, muni support, na labda mimi siwahitaji, mimi naongea yangu, unaona.
Nguvu, mimi naitwa presenter Alio Entertainment PA, the A is for amazing. Tuko Novotel and of course tuko naye Tom Daktari pamoja na Madam CEO Janice wa Horizon Inc and Toners, na tumekuja kupiga nao story of course, tufahamu kuhusu Horizon Inc and Toners na pia tujue hii collaboration ni gani ya Tom Daktari pamoja na. How are you doing?
I'm fine.
Maybe you can introduce yourself.
I'm Jane of Horizon Hub, of Horizon Group, we Horizon Hub and Horizon Inc. Yes.
Tuambie kidogo kuhusu Horizons Hub na Horizons Inc.
Okay, Horizons Hub is an IT company. We deal with IT products. Tuna deal na security systems, tuna deal na softwares, tuna deal na vitu vingi vya IT. Yes.
Yeah.
Yeah.
Kampuni imekuwepo for how long?
Tumekuwepo for like 5 years. 5 years now.
Yeah.
Yes.
Leo mlikuwa na shughuli ya uzinduzi, pengine you can let us know what you guys were launching today.
We were launching a new company, this Horizon Inc. We launched it today because our mother company is Horizons Hub Technologies. It's mothered Horizon Inc. Yes.
Location?
We are in, where is it again? HH Towers, basement, shop number B10 and B11. Yes.
Unaweza pia tuelezea ni nini kinauzwa pale ndani, at least be specific, and also watu wakitaka kuwapata wanawapata vipi?
Tunauza pale ndani, tunauza toners, tunauza inks, tunauza keyboards, tunauza laptop chargers, tunauza chargers za masimu, tunauza, we selling accessories, we selling speakers. Yes, and ukitaka kutupata, our website, we have a website, horizonshub.com. We also have our contacts. We have Instagram at Horizons Inc. and at Horizons Hub Limited. Yes.
You look so young. How did you start this ukafikia mahali umefika sasa hivi? Because I know someone is watching you right now and she's like, or he's like, how am I going to do this nifike hapa kama huyu presenter?
Yes. Hey, my story, my story. You believe me, I used to hawk food, by the way. Yes, to here. I used to hawk food like 7 years ago when I did high school. But sasa ni kuhawk food, from hawking to kuuza products moja moja, being a broker of products, to here, we are here now. Yes.
So what really pushed you to start business, being a businesswoman?
I fear poverty. What? So I've been pushing myself. Sababu naogopa sana umaskini, by the way. You know I've been there, so I'm afraid. Yes. Hiyo ndio inanipushingi kila siku.
Okay, tunaona amazing. Tunaona pia Ali Tom ako hapa. Wasishangae mbona tu hatumuongeleshi. Atuambie mambo vipi, Tom?
Mimi niko sawa kabisa. Kwanza niko hapa tu kwa sababu niko Kenya, ndio at least mpate nafasi kabla nitoke, sababu president akiingia natoka, inakuwa ni nzuri. Otherwise Kenya ni kutembea tu. Kenya tunatembea. Ni matembezi. Hata nyinyi mtafika hapo, ombeni. Siri ni maombi, siri ni maombi. Yeah. So ameniambia nikiwa when I was outside, she called through WhatsApp, eh?
When you are somewhere outside.
Hey, akaniambia utakuwa hii tarehe utakuwa Kenya. Nikamwambia naweza kuwa si yuko Kenya, lakini nitajitahidi sana niwe Kenya. Kwa hivyo ndege ya asubuhi ya jana ikanifikisha hapa na nikawa nina grace hii opening.
Ya shughuli kubwa hii, kwa sababu amekuwa rafiki yangu kutoka kitambo sana. Na yeah, it's been long. It's been long. So yeah, vitu mingi sana sitaki kuziongea mingi sana kwa sababu amesema alikuwa anatengeneza mayai, lakini pia unajua not mayai, kuhawk ni lazima ikuwe mayai.
Mambo ni mengi.
Ah ah, si lazima ikuwe mayai.
Charlene alisema hiyo ya mayai, nataka to avoid ya mayai, wataona ni uongo. Alafu tena unajua mimi nishai hawk mayai, kwa hivyo tena vitu mingi sana zinatuconnect. Shida yangu tu yako ulihawk ikajipa.
Yeah.
Mimi nilikuwa nauzia watu mayai wakikasirika. Kwanza sikuwa najua kuigonga. Ninashika mayai hivi, mtu ananiambia, si unaiguza. Sasa badala ya kutoa hiyo skin nilikuwa nashika hadi na so siku ya kwanza by the way sikujua vile ya kunini mayai kuifungua na pia inakuja na nini.
Kugonga.
So nilikuja na mayai nikakuja na kachumbari. So kwa kachumbari kumbe ndio siku ya inafaa kuwa na kitunguu na chumvi. Mtu ananiambia kwani hizi ni nyanya tu? So ilikuwa ni noma sana, ilikuwa ni noma sana. Nilishaipiga hiyo story ya nilirudi na mayai 46. Nilirudi nyumbani na mayai 46. Na unajua mayai huwezi lala.
Fanya nini?
What did you do?
Nilikuwa naishi na brother yangu.
Muli
Nilimpigia tu kamwambia usipike. Tumefika tu hapo, tumefika hapo na brother yangu nini. Na unajua kama kawaida nawaambianga utamu wa mayai ni kugongewa. Hii nini unapitia pale soko. So kwa sababu mayai 46 huwezi maliza ukijigongea. Nilikuwa naambia brother yangu nigongee mbili.
Take it off.
So ninasema tu kwa sababu it's a true story by the way. True story and ni story ndefu sana. So ninasema hivyo kwa sababu watu wengi sana wanasema waliuza hii, waliuza mayai. So ndio tukue na tofauti. Mimi nimeenda kwa undani.
Wakagongewa.
So mimi tu kitu brother yangu alinigongea ni mayai nika
Heri yeye alikugongea mayai.
but heri yeye alinigongea mayai. But kutoka hiyo siku niliwachana nayo, siwezi gongewa mayai tena.
Pengine kabla turudi kwake Janice, ningependa tuzungumzie tu story fulani.
Yes.
Of course, your tour pale Tanzania ili stand out sana na ulipata chance ya kufanya shows kama Cheka Tu, interact na comedians wengine.
Yes.
There's a time watu walikuwa wanasema comedy ya Kenya iko juu sana kuliko Tanzania. And right now Watanzania kama wanajigamba gamba wanasema wamekuja sana. Pengine wewe unaweza ukizungumziaje hiyo?
Ninaweza kusema unajua comedy ya Kenya ilianza kitambo. Na ilianza kitambo, lakini hapa katikati wakati wa COVID tukalala kidogo. Si kulala, I think tuli change style. Wakati tulikuwa tunaenda tu Churchill show ndio kila mtu alikuwa anaona. So wakati Churchill ilienda break, so watu wakaenda chini kidogo. That's why comedians wakarudi kwa mtandao. Unaona? So wakati ule ndio pia kina Tanzania wanapanda kupanda. They are very funny boys and girls there. Watu wa funny sana. Ni kwa sababu tofauti ni sisi tulianza stand up imepigwa, I think we are senior brothers kama naweza sema. So tumekuwa tukichapa chapa. So experience ya Kenya ni mingi sana, lakini Tanzania pia wameinuka. Kuna comedians wanachekesha sana. Nilikuwa na nafasi hiyo ya kuenda unajua, kuwachekesha karibu shows 4 ama 5. Na naweza kusema wanapenda sana style ya Wakenya kwa sababu tuna share a lot, tuna share a lot. Kwa hivyo kuna vitu, kuna story nawapigia wanaelewa sana. Hata huko wanagongewa mayai. Huko hata huko unapata kwa njia bado
Nagongewa.
Unagonga.
anakongea mayai pale. So tuna share a lot. So ukikuja na comedy ya Kenya kule wanaielewa. Not unless umesema umekuja na comedy ya kusema sisi Wakamba, huko hawatajua Wakamba. Unaona? Ukikuja kusema oh sisi mlima, ukisema mlima hawaelewi.
Hawajui mlima.
Wanashangaa na mlima, kwani kuna shida? Mlima si ipandwe? So wao hawaelewi. So naweza kusema kwamba ni experience nzuri sana. Hiyo ilikuwa nzuri sana.
Wanasema kwamba ni rahisi sana kumchekesha Mtanzania, lakini ni ngumu sana kumchekesha Mkenya.
Wakenya ni mang'aa tu. Wakenya ni mang'aa. Aye.
Mbona Tom?
Wakenya, unajua shida ya Wakenya, kitu ya kwanza Wakenya kuna watu wa Tanzania hawawezi inua wasanii vile Huinua. Mkenya anakuchukua vizuri, anakuona ndio hii talanta. Tuinue, tuinue, tuinue. Leta, leta hapa, leta hapa, angusha. Sasa hiyo ndio tofauti. Watanzania wanakuinua alafu wanakuacha pale, endelea. Wakenya wanaweza kuleta hapa alafu wakuangalie, wakisha kuweka hapa uko aje? Ni kiburi, kiburi imekuja, wanakuweka chini.
Na kuiweka chini.
Na si lazima hata kumchekesha. Ni usanii ya Kenya na Tanzania. Wakenya wenyewe ni tofauti, Watanzania ni tofauti. Watanzania wanacheka kwa sababu wana appreciate art sana, wanapenda art sana. That's why unaona msanii wanakuja you see Diamond, unaona vile tunampenda huko, unaona vile sasa hatumuoni huku, hata huko haonekani. As in, unaona vile hapatikani hivyo. So akipatikana ni yaani ni mtu ana sijui ndaisemaje. Ni wacha nisimuongelee but niongelee, yes, ni scarce. Wacha niongelee kwamba au Watanzania sasa support yao ni kubwa sana. Wakenya wanakusupport vizuri sana, lakini kuna Wakenya pia wanakusupport lakini hawataki uwapite. Ali anafanya interview, wanampenda sana akiwa pale chini. Anampenda kabisa yule kijana mdogo, anashika microphone 17, anauliza maswali 50, anaenda nyumbani, anatembea mguu, anaenda hadi nyumbani. Unanunua gari, wanajiuliza, sasa unanunua gari unatuacha. Gari unanunua unatuacha. So I think ni Wakenya tunahitaji kudevelop hiyo. Ni kama hizi ukinotice for example, kwa wasanii especially comedians, unapata comedians wamewekwa pamoja sana, unapata kama Facebook ama mitandao yoyote, who is funny kwa hawa wanawekwa kama wanne, wanawekwa kama watano. Kitu nakuanga sure ni naonanga nimewekwa tu hapo because kuna unaona hata bure, kuna mtu akupendi bure, hata hajui unafanyanga nini, anakuona tu ana huyu sipendi huyu jamaa bwana, unakuwa aje brown hivyo tu, haimpendezi.
Nakuchukia tu.
So naweza taka sana tufike level ya tunapenda kitu kwa sababu iko vizuri na tunaenda nayo hadi mwisho, na tusikuwe na wivu. Wivu ndio mbaya sana. Sometimes people don't love you for no reason. I see people umepostiwa tu mahali, kuna watu wameongea vibaya, hataki kujua ati wewe umepostiwa wanasema vizuri, yeye anakuja anasema nini, na hata hakujui. Unaona, sometimes unaona mtu haja kufollow, unaona kama vile watu hukuja kusema unfollow nani, unfollow, alafu hao wote wanasema hawajamfollow. Unaona, alafu sasa tena unajua hakuna kitu mbaya kama wewe unaambia watu wa unfollow mtu alafu views zinaenda juu kwa sababu unawaambia, alafu unarudi kuona wame watch wame alafu ndio najua kuna wale watu kukasirisha mpaka hujamfollow lakini unasikia kwa unfollow tu.
Kama watu wamewatch ama
Hujamfollow unasikia acha ni follow ni unfollow tu ndio.
Aone
But for real tunahitaji kuacha wivu kidogo, tusapotiane, si kwa usanii tu, hata kwa biashara. Rafiki yangu sana na tumekuwa na urafiki sana, hata wakati nikiwa na show anakuja kitambo sana. Kwa hivyo mimi wakati akona ananihitaji lazima nikuwe hapo. Ni kwa sababu mimi mtu yeyote ambaye amewahi nimekia sense kwa maisha yangu, ama mtu yeyote ambaye hana ubaya kwangu, sijawahi kuwa na ubaya kwake, siwezi hata siku moja kumsaliti, niko na yeye. So hiyo ni kitu niliwahi amua. Lakini pia tuchunge sana tusiwe marafiki wa watu ambao si marafiki zetu, sababu mkikosana na mtu unaanza kusema huyu tena ni nini? So kumbe wewe ulikuwa rafiki yake, hakuwa rafiki yako. Mimi nimeona watu wengi sana wakicomplain wanasema huyu jamaa amekuwa bure, oh, nilifanya hivi tukakosana, tulifanya hivi. Hakukuwa rafiki yako, wewe ndio ulikuwa rafiki yake. Kwa hivyo tuchunge sana, tusianze kutusi watu ati yo huyu alinifanyia nini. Kama mtu ni rafiki yako, angalia kama wewe ni rafiki ya mtu, make sure pia yeye ni rafiki yako, si ndio?
rafiki yako.
Na hiyo itatumekia sense sana kwa maisha. Otherwise we are very happy for our sister here na we wish you all the best. Tuko na wewe. Hii ni in fact this is a new inaitwa venture ambayo umeingia kwa sababu Horizons imekuwa, but for ink and na toners ndio tumeingia. Kwa hivyo ni kuita wale wote pia wako na printers zao, ni wakati wao. Saa hii toners kuzipata si rahisi. Kwa hivyo ukizipata mara hiyo tumepata mtu ambaye tunaaminia atatupea hayo.
Okay, Tom, one week ago kulikuwa na tour ya China, Mulamwah, David Moya na Bena walienda nda you na wengine mlikuwa mnatagiwa sana comment section, mlikuwa muende, mbona hamkuenda, mbona hamkuchaguliwa? Like kulikuwa tu na mambo mingi sana. Maybe what's your take on that? Uliona ilikuwa fair?
Nilikuwa Dubai. Nilikuwa Dubai
Ehe.
hiyo wiki yote nimekuwa Dubai nafikiri. Lakini pia mimi watu wanasema tulikuwa tunahitaji kwenda. You see, hii kitu si ilituma watu wa apply. Watu wengi hawako apply. Nina apply aje na niko nje ya nchi? Singe apply kwa sababu nilikuwa na show Dubai. So singeshikanisha same week. So niliona watu pia unaweza pata mtu analalamika. Unashangaa kwa nini unalalamika na hao wasanii mliambiwa si wa apply. So kwa hao wameapply wanachaguliwa wale labda best. Unaona? So wewe unaweza kuwa unasema huyu angeenda lakini haku apply. Sasa huko iko serikali ya China itakuja tena kuangalia, sitaki Mulamwah, nataka fulani hapa. Unaona? Lazima ujiweke pale. And you see, na still ni wasanii wakubwa. Ni wasanii wakubwa sana, na mimi naweza kusema sidhani what is made for you ndio yako. Unaona? Hiyo ndio hiyo ilikuwa yao. Hakuna hata mtu mwingine angeenda labda hainge make sense kama vile yao ime make sense. You see, so I'm very happy for them for that. I hope wali enjoy sana na niliona walifanya fiti.
Mulamwah alikula chura.
Alikula chura.
Daktari, just a quick one.
Ehe. Ehe.
Last week you spoke in a parable, ukisema kwamba kuna wakati ambapo ulitumia verse kwenye Biblia ukisema watu waliambiwa wachague nani, wakasema wachague mwizi badala ya yule mtu mwenye anafaa kuchaguliwa. And many people speculated perhaps you are commenting on the current issue that is happening in the government ya Gachagua kukuwa impeached and all that. Sijui maana hiyo proverb uliongea ilikuwa maana yake ilikuwa ni
Wale ambao tumekuwa kwa Biblia, Yesu akishasema aku anaeleza. Akishatoa parable aku anarudi ati anasema sasa hapa nilikuwa namaanisha hivi. Alikuwa anaiwacha hivyo. Mimi nilisema ni kitu kila mtu anaelewa kwa Biblia tunasoma kwamba kuna huyu mwanamke aliletwa kwa Yesu. Wakasema huyu tumempata akizini. Wakaulizwa, ehe, alikuwa anazini tu peke yake. So walimleta peke yake, lakini hakuwa peke yake. So dhambi ilikuwa ya watu wangapi? Wawili. Kwa hivyo hiyo ilikuwa hivyo. Message ni vile umeichukua, si ndio? Unajua tena sasa nimeona Subaru hapa nje.
unaogopa kushika.
Siwezi ongea sana, siwezi ongea sana. Na unajua saa hii Wakenya wanaweza kusupport sana wakati unasema huyu afanywe nini? Kishashika wanasema, wanakaa kwa nyumba wakisema wamemfanyia mbaya.
Si vizuri.
Sio vizuri hivyo wamemfanyia. Wako tu kwa online wanasema so kuna mtu wako hapo anajiambia huyu naye alikuwa anasema nini? Sasa si angenyamaza. Yeye ndio ameona aongee. Lakini wengi wetu tutaongea kwa sababu naona pia ni you see, wakati unaona moshi mahali alafu itoke, haimaanishi kwamba hiyo moto imeisha. Unanipata? Inamaanisha kwamba hiyo moto huenda ikarudi.
Yes.
Kwa hivyo kwa sababu tushaiona kwamba kuna mahali moshi ilitokea, alafu labda ilirushiwa maji ikazima kidogo, haimaanishi hiyo moto iliisha. Huenda hiyo moto ikarudi. Ndio hiyo ingine.
Na ukiongelea tu story ya kusupport Wakenya, kusupport watu.
Wawe. Ehe.
Today Morara alisema kuna more than half a million followers kwa TikTok, but when he was arrested only 30 people showed up. What is your take about Morara Kebaso na kile anakifanya? Do you feel maybe Wakenya wanamsupport enough?
Unajua kitu mbaya sana ni kwamba na support huyo jamaa sana, lakini ilinikasirisha kwamba hata kabla aseme anataka kuwa president washampea kiti. Sasa hiyo pale Boma sio vizuri. But again, you see, the guy has been working hard. The only problem with sisi ni kwamba tunaweza kuonyesha tuko pamoja, lakini kujitoa tukaribie sasa tuende na wewe ndio ngumu. Mimi na support Morara sana kwa vitu anafanya. Hata watu wengi sana kwa serikali bado wana support kwa Sababu kuna vitu tunahitaji zifanywe. Kuna labda barabara ambayo inakuaffect, tunahitaji haikumalizwa, inafaa imalizwe. Hiyo nimeona anasema anafanya break, naenda break. Ilikuwa ni nzuri kwanza aende break kidogo. Najua kuna huyu ndugu yake mwingine anaitwa Kasmuel.
Kasmuel. Kasmuel.
Kaskazini.
Kaskazini.
Kaskazini. Kaskazini aliona Wakenya, nyinyi na chapa mni ni kama niko peke yangu. Ama nitafute unga. Mimi nafikiri akaona hii side nakaa njaa. Na hii side kuna unga hapa.
Kuna unga.
Ndio hapa watanifanyia mbaya, lakini kuna unga. Lakini siwezi kusema ni that is light though. Naweza sema sometimes kila mtu ako na maono yake. Labda all through Kaskazini alikuwa anajiongelea, unaona? Sisi tunadhani anatuongelea na kila mtu ako na right ya kujiongelea, si ndio? Labda niko anaweza kuja hapa, oh, niongelee president, niseme nini, munisupport. Na labda mimi siwahitaji, mimi naongea yangu. Unaona? So tusimblame sana. Lakini pia unajua, najua kuna watu walikwaza sana. Alikwaza, kuna watu walikuwa wanajua ndio kiongozi. But of course it comes with kila kitu inakuja na ubaya na uzuri wake. Labda angekwama na sisi, tungekwama na yeye. Na vile nimekuambia Wakenya pia wanakasirika sana wakiona unaendelea sana. Ni kwa sababu una notice wakati huyo jamaa amesimama na sisi, huyo jamaa amesimama na sisi, Wakenya tulikuwa sawa. Tofauti tu ni juu sasa hatumuelewi. Unajua afadhali utokee useme nimeona hii pande iko sawa. Lakini ukinyamaza yeye anafanya tu chini ya maji. Unaona vile tulikuwa tunajua ni kama baba anaingia, ni kama baba ni kama anaingia kwa serikali, ni kama aingie. Watu wake wameingia lakini anasema hayuko. Unaona hivyo? So Kasmuel ako hapo. Ako hapo. But again it's politics. Politics, ukikaa chini uelewe politics itakuwa ngumu sana. Ni kama watu wa Kathiani wameshindia kulia, oh nisimame.
For that time,
Kama MP.
Nisimame nini?
Kama governor, MP,
Kathiani sio county. Oh, wamelia, Kathiani wamelia sana, oh simama simama.
MCA.
Lakini mimi nasema siwezi.
Kwa nini?
Kwa sababu ule mbunge ako hapo rafiki yangu sana. Na juzi nimemuona jana ameongea sana kuhusu hiyo impeachment. Nimemuona mpaka ame make sense kwangu na kwa watu ambao wa nyumbani, watu wa nyumbani. Kwa hivyo labda yani ni siasa. So Kathiani mtanisamee, najua inauma sana lakini sitaweza kusimama Kathiani, tafadhali naomba mnisamee. Najua amulali mkisema Tom simama, Tom simama. Najua mko pale mnajiuliza huyu jamaa jameni akisimama si atabadilisha maisha yetu? Nataka niwaambie poleni sana. Lakini mkinisukuma sana.
Simama.
But anyway, I don't sihitaji sana sana, sitaingia kwa siasa mimi. Mimi nafikiri si huku niko ni kuzuri sana na kila mtu anaweza jua path yake. Kuna watu wamezaliwa wakiwa leaders na wanaanza na vitu tofauti hadi wanaelekea kwa leadership. Lakini kuna watu wanakuwa kwa leadership kwa sababu tu ni inawezekana. Inawezekana. Kwa hivyo mimi sidhani naweza kuwa leader but kwa njia nyingine.
Pengine unaweza ukawashauriaje Morara Kebaso na Kazini Kasmuel?
Kasmuel sitamshauri. Ashaamua. Sitamshauri kwa sababu at least unaona yeye, unaona stand yake, at least yeye anajua anataka nini na anajua pande yako. Morara ndio naweza kusema kama ameona ni vizuri kutake break, kwa sababu you see at the end of the day it's about you. Okay? At the end of the day ni wewe, si watu vile wanasema. So nafikiri mimi naweza kumshauri kama ameona ni vizuri kutake break, sawa sawa.
Okay.
Yes.
Kwa Janice pengine tumezungumzia politics. Pengine you have interest in politics ama kusimama kiti chochote?
Kwa saa hii, lakini wacha tuiachie tu hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa hakuna hiyo.
Kwa sasa hakuna, si saa hii, saa hizi nafanya vitu 1 2 1 2 za kusupport community kwa sababu in our company part of the money we get tunatumia sana kusupport the needy. We have students wenye tunalipia school fees huko nyumbani huko kwetu, lakini si sahi, wacha sahi kwanza tu deal na community kwanza.
Lakini naona uko na wito. Wewe unaweza kuwa uko na wito, nitakusupport. Nitakusupport, bora unifanyie justice. But mimi naweza kusupport ukiamua hiyo njia, kwa sababu nimeona kazi pia unazifanya kusupport watu ambao hawajiwezi.
Tuko na students.
Kwa hivyo labda ni njia nzuri, nimekuona wewe unaweza kuwa leader. Sababu wewe unaweza kuwa leader ukiamua. Mimi niko hapa ndio at least ndio ukiingia nione kama nasikia maombi ya watu wa kazi yangu.
Lazima uyasikie.
Yes. Asanteni sana. Pengine unaweza ukazungumza na mtu ambaye anatazama na umconvince sasa hivi kwa mara ya mwisho kuja hapa Horizons Ink and Toners.
Vile nilikuwa nimeshasema already, tuko na hii kampuni, we offer very good customer service and after support. So when you come to Horizons Ink and Toners Inc, you will be at home. We provide very good services. You will not regret it.
Okay.
Yes.
Asanteni sana.